Malizia na performance ya baadhi ya wachezaji wa Southern Killers. Wa kwanza ni golikipa Jonathan Nahimana. Kuna ana hiyo quality ya kumweka Beno David Kakolanya nje. Jonathan Nahimana ni kwangu mimi jana ameonekana kuwa na baadhi ya makosa ambayo ameyasababisha mwenyewe. Lakini sijafahamu reference ya mechi zilizopita ziko vipi, lakini quality yake
Kabla ya mchezo wa jana kwa upande wa Namungo, Namungo alikuwa ameshinda michezo miwili dhidi ya Coastal na dhidi ya Tabora United. Michezo yote iliyobakia mitano ni kupoteza na sare.
Mmoja sare, iliyobakia kupoteza, kwa sababu wamefunga miwili, sare moja, kupoteza yote.
Wamepoteza. Yeah. Unaona fomu yao ilivyo. Au muhukumu tu Nahimana peke yake au Beno Kakolanya peke yake, unaihukumu Namungo kwa ujumla, kwa sababu makosa ambayo yamefanyika katika michezo mitano ambayo hawakupata alama tatu, ni Nahimana peke yake ndo amehusika?
Hapana.
Hapana. Kwa hiyo ni timu kwa ujumla. Kwa hiyo mchezo wa jana ambao ulikuwa ni mchezo wa 8 kwa upande wa Namungo, simgusi tu Nahimana kwa sababu mara nyingi Nahimana yeye ni mtu wa mwisho kufikiwa. Mtu wa mwisho. Tunamzungumza mshambuliaji ambao wako seti kwa wachezaji watatu au wanne ambao wanashambulia. Unazungumza seti ya pili ambao ni viungo. Unazungumza seti ya tatu ambao ni walinzi. Wote wamepitwa, wamekutana na golikipa ambaye ni seti ya 4 mara kwa mara. Kuna wakati mwacha tu golikipa na kukaa kimya na kuangalia shida ya Namungo iko wapi. Sioni shida ya Nahimana, sioni hata shida ya Beno Kakolanya, hata kama angekuwa anapata nafasi na kufungwa. Timu inafanya makosa mengi sana kujirudia. Timu inapoteza concentration, umakini katika maeneo mengi muhimu ambayo inapaswa kuwa na huo umakini. Wanaweza wakawa wengi kwenye eneo la kuzuia, lakini angalia namna ambavyo wanapokonya mpira, umekuwa na hiyo changamoto. Angalia wakiwa na mpira hawajui wapi waupeleke, waende kuwatengenezea madhara wapinzani. Kwa hiyo kwa upande wa Namungo kuna shida nyingi sana ukimwondoa golikipa ambaye amepoteza mabao matatu kwa siku ya jana, na michezo pia iliyopita ameonekana pia anaruhusu wavu wake kuguswa.